Ya Mathayo sura 28 mstari wa pili, mstari wa kwanza anasema, baada ya Sabato karibu na mapambazuko siku zile ya Jumapili, Maria Magdalena yule Maria mwingine alikwenda kutazama lile kaburi. Mstari wa 3 anasema, ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Wamitume walivyokuwa wameona Yesu amekata roho, amefariki, wote wakakimbia. Maria Magdalene ambaye alikuwa na imani kuliko mitume wote akasema, no, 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 no. Inaomba bwana wangu gisi nilikuwa nazoea kumpakala maparfait, inaomba niende tena nimpakale parfait, na bwana yake aisha kufa. Bengine wakamwambia uko mwenda bazimu. Maria Magdalene alikuwa na probleme tu moja ya kusema kwamba eske ile jiwe mbona ni kubwa? Biblia inasema watu walikuwa 4 personnes, bali jiwe juu wakaitupa chini, bakaiviringisha juu iko kilo. Lakini Maria Magdalena akasema, nani matanitoshia hili jiwe hapa? Akasema mimi ninajua kwamba biaingia vitatokea kule sivijua, mimi najua sitaweza ile jiwe. Me sitazuia kuacha kupakala bwana wangu mafuta juu ya jiwe. Ni kusema saa Maria Magdalena alifika pale mbele, alikuta lijua lishatoka na malaika alishakala kulijua, akamwambia deste yako ilishafufuka. Njoo niko kwambia. Niko nasema deste yako ilishafufuka. Njoo niko nasema. Kuko watu yuko nakwambia maisha yako kama wewe hauna tena kitu, maana kulipia masomo aishakufa, uko yatima babako aishakufa, uko mjane bwanako aishakufa, bote walishakufa, wanapaswa kusaidia. Mimi nakwambia Mungu amenituma kwamba nikwambie Maria Magdalene alikuta malaika. Unafika kwenu sio unatoka hapo nakuta malaika anakuambia deste yako waliua ishafufuka. Na jiwe yenyewe ilikuwa inakusumbua walishaitosha. Kama unaamini shangilia Yesu makofi. Na ikuwe yako leo. Watu wa moyo hivi wanatoka Misri. Sasa wanatoka Misri wanakutana no, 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 no. Musa, kitabu ya Kutoka sura 14 mstari wa 12. Musa, mbona umetuleta hapa? Haukuona makaburi kule ili tuje kufia hapa? Juu ya nini? Juu anaona bahari ya Shamu. Hakuna gisi wafike mu maelekeo. Hakuna gisi wafike mu madeste. Hakuna gisi wafike mu maprojet zao juu bahari ya Shamu inafanya nini? Inawazuia. Lakini leo Mungu ameniambia kwamba wale wa Misri, ile maprobleme magonjwa uliyoona hautaiona tena. Mtu mmoja shangilia vizuri hapa. Mtu mmoja shangilie vizuri. Holy Spirit. Haijalishi lilijiwe ni wakababi pata gani. Haijalishi lilijiwe watu wangapi ndio waluta maisha yako juu sikutoke yako. Sasa unafika tu kwenu au saa hii ninavyosema utakuta jiwe imetoka na kaburi ni wazi na vioko tafuta vilishafufuka, eh? Sema I receive, eh? Sema tena I receive. Pokea hiyo. Pokea tena hayo. Katika jina la Yesu nakutangazia hiyo. Ninaviringisha jiwe tena. Ninakanyaga matatizo yako. Holy Spirit. Kwa watu wale ukatala mkate kwa kuchekea nono, wewe unakoma. Juu ya nini? Ulishakoma, batoto yako bakusoma leo, hii mwaka ni ya mwisho, lulijua ni lwa kabambi na bahari hawezi pita. Bana biko nakwambia vile mimi nasema hautawaona tena wale wa Misri katika jina la Yesu. Ninatabiri tena. Sema I receive. Na usimame ukanyagie bahari, simama. Kanyaga bahari ya Shamu. Kanyaga bahari ya Shamu. Kanyaga, kanyaga bahari ya Shamu. Sema mimi navuka ngambo. Toa sauti, sema mimi navuka ngambo. Ambia jirani yako mimi navuka.
Vuka, vuka, vuka. Piga makofi ya Yesu iko wapi? Amen. Tukae. Sema Yesu iko bien. Atanivusha ngambo. Ndafufuka na vyote nilipoteza. Ambia jirani yako ndafufuka na waliniiba. Nafufuka na bwanangu. Ndafufuka na mtoto wangu alikimbia. Nafufuka na pesa yangu njoo kwa sema. Horebale shakato. Sasa nini? Toa sauti nisikie sasa nini? Sema basi rabashe. Amen. Mimi sikusema jina langu kwa sababu jina langu aliokoe. Jina moja tu ndio inaokoa, ni jina la nani? La Yesu. Kama unajiuliza bana ingiana hasiseme jina yake. Hasikia jina la bisa linaokoa. No. Nafikiri injili imeisha. Nimemaliza ya baba, naweza imba kidogo au niache? Banitoshe hivi hapa. Tosha vile ba.